Nayo kwa ajili ya uchumi wako. Mipango Mungu aliyo nayo kwa ajili ya uchumi wako. Wapendwa, nataka tuelewe na tufahamu jambo hili. Kama hatutafundishwa namna na jinsi ya kutafuta pesa hapa kanisani, wengi tutakuwa masikini na tuko kanisani. Hii naiongea kwa ujasiri. Wachungaji wengi watuambia kwamba usiongelee mambo ya pesa kwa madhabahu. Wapendwa, acha niwaambie, jambo la pesa, jambo la uchumi ni jambo ambalo liko kiroho tena sana. Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe akiwa hapa duniani alikuwa na mbeba hazina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbeba hazina atabeba nini wakati hawana pesa? Inamaanisha hata Yesu katika huduma yake alikuwa ama aliweka kitengo cha hazina. In other words, alijua ya kwamba licha na kujazwa Roho Mtakatifu, licha na kunena kwa lugha, licha na kuponya wagonjwa, licha na kufufua wafu, kuna vitengo zingine hazihitaji upako, hazihitaji kunena kwa lugha, bali zinahitaji pesa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wakati walimkujia atoe kodi, hakunena kwa lugha, alitumana pesa iletwe na ikalipwa. Salimia jirani yako, mwambie usitetee umaskini. Mwambie tena usitetee umaskini. So leo tunafukuza umaskini, sio ile ya kusema eti riswa. Tunafukuza umaskini wapi? Hapa. Sababu tumeelewa umaskini ya wengi haiko kwa kazi, iko hapa. Sema amen. Sasa tusome hizi vitabu mbili. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Deuteronomy chapter 8 verse 18 na Luka chapter 7 verse 22. Hizi ndizo vitabu ambavyo nataka tusome. Kumbukumbu la Torati 8:18 na Luka 7:22. Na baadaye tuongee yale ambayo Roho wa Mungu atatusaidia kuyazungumza. Nani amepata?
Kumbukumbu la Torati,
Ongeza sauti.
Kumbukumbu la Torati ni mlango wa 8
Yes.
mstari wa 18. Neno linasema,
Neno linasema,
lakini kumbukeni Bwana Mungu wenu
lakini kumbukeni Bwana Mungu wenu
ndiye ambaye huwapa uwezo wa kupata utajiri,
ndiye ambaye huwapa uwezo ya kupata nini? Ya kupata nini watakatifu? Anasema Mungu ndiye ambaye anapeana uwezo ya kupata utajiri. Sasa swali ni inakuwaje tuwe masikini na tunamwabudu Mungu anayepeana uwezo ya kupata utajiri? Unakuja kurealize ya kwamba anayetufanya maskini sio Mungu, bali kinachotufanya umaskini ni kutojua tunapataje hizi nguvu za ili sisi ama mimi na wewe tuweze kupata utajiri. Sasa tusipoelewa namna na jinsi tunapata hii nguvu, Mama Austin, tutafilisika na tunarukaruka kwa madhabahu. Malizia.
na hivyo kulithibitisha agano lake ambalo aliwaapia baba zenu kama ilivyo leo.
Yes.
Amen.
Unaona, kuna agano la mimi na wewe kuwa matajiri ambaye Mungu alilifanya na mababa zetu wa imani waliotutangulia, ambalo kwa agano hilo ndiyo wakati Mungu anamtokea Isaac anamwambia kukubariki nitakubariki, lakini si kwa maombi yako, ni kwa sababu ya baba yako Ibrahimu na kile nilichomwahidi. Inamaanisha agano hilo analifuatilia bado hata leo katika maisha yetu. Sasa ni lazima agano hilo litimie kwa njia gani? Ya wewe na mimi kutolewa katika umaskini. Jina la Bwana libarikiwe. Aha, soma Luka chapter 7 verse 22. Kuna mambo nataka tuyaongee hapo.
Luke chapter 7 verse number 22.
Yes.
Neno linasema, hivyo akawajibu wale wajumbe,
Neno linasema, akawajibu wale wajumbe,
rudini mkamwambie Yohana yote mnayoyaona na kuyasikia.
Rudi mkamwambie Yohana. Habari hii ni wakati Yohana alikuwa jela.
Lakini akapata taarifa ya kwamba Yesu kuna mambo anafanya huko mjini. Akarudi akatuma wajumbe Yohana, akasema enda mumuulize Yesu, wewe ndiye ambaye tulitabiri ama tungoje mwingine? Sasa ona jibu Yesu anampea, anawaambia wale wajumbe, eneni mumwambie Yohana. Wamwambie nini?
Vipofu wanapata kuona,
Vipofu wanapata kuona,
viwete wanatembea,
viwete wanatembea,
wenye ukoma wanatakaswa,
wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa,
viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na masikini wanahubiriwa habari njema. Amen.
Hebu rudia hapo kamwisho. Masikini wanafanyaje? Wanapewa pesa? Wamepewa mitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia, anasema nini masikini?
Na masikini wanahubiriwa habari njema.
Unaona, inamaanisha katika andiko hili kila mmoja kwa udhaifu wake Yesu alimupa jibu. Anasema vipofu wanafanyaje? Wanaona. Viziwi wanasikia, viwete wanatembea, lakini masikini hawapewi pesa, hawapewi mitaji ya kuanza biashara. Anasema ya kwamba masikini wanahubiriwa habari njema. Inamaanisha nini? Kama masikini utamupa mtaji, bado atafilisika. Kwa sababu gani? Kinachofilisisha masikini sio kukosa mtaji. Kinachoangusha masikini sio kukosa pesa. Kwa taarifa yako, masikini wanapata pesa kuliko matajiri. Sema amen. Sasa nani katikati yenu hajaguza 2,000? Weka mkono juu. Jameni, nani katikati yetu hajaguza 2,000 yake? Weka mkono juu. Sisi sote tumeguza ngapi? 2,000. Sasa angalia, mchai alianza kuuza ndizi ya 120. Sasa kwa 2,000 inamaanisha we na mimi tuna mtaji. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa masikini hawapewi kwanza mitaji. Ndiyo maana zile vikundi ambazo zinainua wanasemaga eti ni tuinuane. Wakikuja hawakuinui na kukupa pesa kwanza, hawakuinui na kukupea kuku kwanza, hawakuinui na kukupea mbolea, wanakufundisha kwanza. Kwa sababu gani? Wakikupea kuku bila mafundisho bado utazama na kuku zao. Sasa wanakufundisha, inamaanisha masikini anakuwa masikini kwa kukosa hekima, kwa kukosa knowledge. Afanye nini na kile kidogo alicho nacho ili afikie matarajio yake? Afanye nini na kile kidogo alicho nacho ili afikie makusudi ya Bwana katika maisha yake? Ndio maana nasema ya kwamba masikini wanafundishwa habari njema. Salimia jirani yako, mwambie ni kwa mafundisho haya yatakutoa katika umaskini. Mwambie tena mwingine, pea mkono mwingine, mwambie ni kwa mafundisho haya yatakutoa katika umaskini. Ndio maana nasema ya kwamba apendaye mafundisho anapenda maarifa, achukiaye mafundisho anajitenga na nini? Na maarifa. Lakini anarudi anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Inamaanisha apataye maarifa hawezi kuwa masikini. Apataye maarifa atajua cha kufanya ajiokoe katika mtego wa uhitaji. Sema amen. So zingatia mambo haya. Number 1, hauwezi kuwa tajiri na hauna chanzo cha kukuletea pesa. Mambo ya kuzingatia. Hauwezi kuwa tajiri ama hauwezi toka katika umaskini na hauna chanzo chochote kinachokuletea pesa. Nikisema hivi sisahau ya kwamba wengine mna kazi, lakini acha nikwambie, kazi yoyote unayoifanya, mshahara haiwezi kukutoa katika umaskini. Mshahara haiwezi kukutoa katika ufukara. Mshahara haiwezi kukufanya kuwa tajiri. Hauwezi kuwa tajiri kama hauna chanzo chochote cha kukuzalia pesa. Kama unaandika, iandike vizuri, sababu wengi mumeridhika na mishahara ya 7,000, Mumeridhika na mishahara ya 5,000, mumeridhika na mishahara ya 200 kwa siku. Wapendwa, acha niwaambie, 200 haiwezi kukufanya kuwa tajiri. 7,000 haiwezi kuondoa umaskini na ufukara kwako. Sasa pasta, unasema watu wasifanye kazi? Hapana, but ninataka nikwambie, kwa ile ile mshahara toa kakitu na ufanye nyuma ya kazi kenye kanaweza kukuletea pesa. Hakuna tajiri wa mshahara. Ukipata tajiri wa mshahara, huyo ni mwizi. Narudia tena, hakuna tajiri wa mshahara. Ukipata tajiri wa mshahara, huyo ni mwizi. Sasa utaniambia uko Nairobi, unalipwa ngapi? 50,000. Umepanga nyumba ya 25,000, imebaki ngapi kwa 50? 25. Uko na gari, una fuel daily. Unataka niambia kwamba hii gari itakunywa mafuta ya pesa ngapi kwa mwezi? Tuipee 10,000. Haya, na chakula, watoto watatu na wewe na mke, mtakula ngapi kwa mwezi? Na watoto watalipiwa fee pesa ngapi? Sasa kama utakuwa tajiri kwa mshahara, wewe ni mwizi. Lakini kama tunataka kutoka katika ufukara, tusitegemee mishahara. Mishahara haiwezi tufanya kuwa matajiri. Mishahara haiwezi tutoa katika umasikini. Unless kwa ile mshahara wa 10,000 utoe 3,000 ununue kambuzi ukaweke kwa mama mdogo. Kale kambuzi kakizaa kana uwezo wa kukuletea kitu ambacho hakitoki kwa mshahara. Sasa hatuwezi kuwa matajiri kwa kutarajia mshahara. Ni lazima tukirieti vyanzo vya kutuzalia pesa. Sasa kwa kiwango chako unaweza kirieti chanzo cha kukuletea pesa kwa kiwango chako. Sasa nikuulize swali, mama Kayai, ile 7,000 unapokea kwa mwezi, ukijiweka ya kwamba kila mwezi nanunua kuku mbili za 1,000, kila mwezi nanunua kuku ngapi? Mbili za 1,000. Hebu nikuulize, kwa miezi 3 uko na kuku ngapi? Uko na kuku sita. Ile ulianza kununua mwezi ikianza, unajua kuku ya 500 haiwezi enda miezi 3 kabla ijaanza kutaga, na ikianza kutaga moja ya gwe wa vifaranga 12. Uko na kuku sita, una vifaranga ngapi? Wewe uone ya kwamba wewe ni tajiri wa makuku. Sasa tauni wakianza kusema eti oh, tunataka kuku za kuuza, una uwezo wa kuwauzia kuku 10, kuku 15. Hii ni pesa ambaye haitoki kwa mshahara, but nyuma ya mshahara una chanzo ya kukuzalia pesa. Sasa wengi tunatarajia mshahara, na mshahara haiwezi dili na mambo yako ya nyumbani. Mshahara haiwezi shughulikia kila kitu chako, but mshahara Mungu anakupea kama step number 1, ili kupitia hiyo step upige step number 2 ya kujijenga wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha nikwambie mama Kayai, wakati wote unafanya kazi ukitumikia mtu, hautimizi maono yako ambaye Bwana ameweka ndani yako. Unatimiza maono ya mdozi wako, na kutimiza maono ya mdozi haiwezi kukufanya tajiri. Kwa sababu gani? Kinachokufanya wewe uwe wewe ni yale maono Bwana aliyoweka ndani yako wakati yanatimia. Ndio maana Yusufu hakujulikana akitumikia Potifa, but Yusufu alijulikana wakati anaanza kutimiza yale maono ambaye Bwana aliweka katika maisha yake. Maono gani? Alitafsiri ndoto, na baada ya hiyo ndoto akainuliwa, akafanyika kuwa mkuu katika nchi. Ndio wakati mandugu zake walimuinamia, ndio wakati baba yake alimuinamia. Akiwa kwa nyumba ya Potifa alitimiza mapenzi na makusudi ya Potifa. Baba yake na mandugu zake hawakumuinamia akiwa kwa nyumba ya Potifa. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa watakatifu, tunaweza kujazwa Roho Mtakatifu, bali tuelewe tunahitaji pesa, tunahitaji mali. Jina la Bwana libarikiwe. Naona unaniangalia unasema, "Pastor, hiyo ndio ukweli wa neno la Mungu." Sababu waombezi wengi mumejaa kuomba Mungu na kuomba watu. After dancing na kunena kwa lugha, unarudi unamwambia eti, "Mama nani, kuna jambo niko nalo."
Anafikiria nataka kumupa maono, kumbe kumuweka kando kwa mgongo ya kanisa, unamwambia tunajua sina fea. Hebu nikuulize, huyu Mungu mwenye nakujaza kwa lugha hawezi akakupa ya fea? Huyu Mungu mwenye nakupa maono hawezi akakupa fea? Tunakuja kurealize ya kwamba tumetafuta sana ufalme, but mambo ya kutusaidia tumeacha kuyatafuta. Na anasema ya kwamba tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na haya mengine yatafanyaje? Yatakuja. Kama kuna jambo la kutafuta kwanza, kuna jambo la kutafuta mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo la kutafuta kwanza, kuna jambo la kutafuta mara ya pili. Sasa sisi tumetafuta ufalme, bado tunatafuta. Mama Kayata, nikwambie, achana na kutafuta ufalme kwa sababu uko ndani ya ufalme. Unatafutaje kitu ambacho tayari umepata? Yesu umempata, Roho Mtakatifu umempata, amekupa nguvu na uwezo ya kutotenda dhambi, bali kutenda haki na kweli. Sasa tafuta haya mengine, sababu tayari ufalme tumeupata. Bwana Yesu asifiwe. Naona leo mnaangalia mnasema, "Pastor, hubiri watu waokoke." Bado kwa injili hii mtaokoka. Kwa injili hii mtaokoka. Unajua why nasema hivi? Enda uangalie, waombaomba wengi ni Wakristo, maskini wengi ni Wakristo. Sasa nimekwambia hauwezi kuwa tajiri kwa mshahara, unless nyuma ya mshahara utengeneze chanzo kingine cha kukuzalia nini? Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii unapata msichana kama Praki, si uko shule bado, haujaanza kufanya kazi, lakini ana simu ya 15,000. Hebu niwaulize, hii akili ya kupigania simu ya 15,000, hiyo 15,000 ukiipeleka kwa hapa kwa hizi mashamba zetu, uangalie wenye wanauza miwa, ukomboe hiyo heka moja ni 15,000. Hebu nikuulize, haitakuzalia faida? Sasa tuko tunakimbizana na vitu zenye haziko, but mambo ya kutuletea faida tumeyaacha. Hauwezi kuwa tajiri kwa kutegemea mshahara. Salimia jirani yako, muulize unalipwa ngapi? Ndio maana Mungu anasema ya kwamba nitabariki maombi yenu, si ndio? Nitabariki kufunga kwenu, si ndio? Hasemi hivyo, anasemaje? Kazi ya mikono, si maombi, si kufunga. Salimia jirani yako muulize, na wewe unafanyanga nini? Lakini namba 2 katika haya mambo ya kuzingatia, ukitaka kuwa tajiri ni lazima ujue kutumia pesa vizuri. Ukitaka kuwa tajiri lazima ujue kutumia pesa vizuri. Lazima ujue kutumia pesa vizuri. Tuna ya kwamba watu wengi hatujui kutumia pesa vizuri. Mama Fish, hauwezi kuwa na 500 na unakula 480, unabaki na 20. Eti hii 20 itakufanya kuwa tajiri? We ni muongo. Haiwezi kukufanya kuwa tajiri. Sasa aliye na mindset ya kuwa tajiri hawezi tumia zaidi ya kile ambacho kinabaki. Narudia tena, aliye na mawazo ya kuwa tajiri hawezi akatumia zaidi ya kile ambacho kitabaki. But leo ndani ya Kristo tunajifariji eti wewe kula yote ufyeke, kesho itajijua yenyewe. Are you normal? Kama hilo andiko lingekuwa linafanya kazi hivyo jinsi unasema, Yesu angewaambia wachukue yale mabaki yakajaa vikapu 12. Swali ni walizipeleka wapi? Wanakusanya mabaki na wako na Yesu, na wewe unataka kulamba kila kitu ya kwamba kesho itajishughulikia yenyewe. Are you normal? Umesoma hilo andiko vizuri? Jina la Bwana libarikiwe. Umesoma hilo andiko vizuri? Anasema ya kwamba msisumbukane, mutakula nini, mutavaa nini na mutakunywa nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana anayelisha ndege wa angani, anayevika maua, ako tayari kuwafanyia hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ako tayari kuwafanyia nini? Hivyo.
Lakini hajasema ya kwamba akikufanyia hivyo sasa wewe fyeka kila kitu na kesho itajishughulikia yenyewe. Hata ndege wanachukuanga wanaweka mahali, wanyama wengine wanameza, alafu baadaye wanarudisha. Jina la Bwana libarikiwe. Please you, tusitafsiri maandiko jinsi ambavyo hayako. Sasa mtu aliye na mindset ya kuwa tajiri anajua kutumia pesa, hawezi tumia zaidi ya kile ambacho kimebaki. Lakini sisi unapata ya kwamba uko na 1,000, yani kama 1,000 haijaisha hautoki supa. Ukienda na baadaye wenyewe wamekurudishia 230, unamwambia ngoja kwanza, kuna kitu nimesahau. Hakuna kitu umesahau, unataka uvyeke yote. Sasa baadaye ya kutoka supa unakuja, baada ya kukuja, bahati mbaya boda amekubeba kale ka 50 umeficha hapa kamepotea. Anakwambia boda, usinitumie kwa simu, eti simu imezima na simu inawaka, sababu hata kwa simu hakuna kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Please you, lazima tuchanuke ndani ya Kristo. Ndani ya Yesu hatufanyiki kuwa naweza sema ya kwamba sitaki kutumia hiyo lugha, but ndani ya Yesu tunachanuka. Ndani ya Yesu tunafanyika kuwa wenye akili ndani ya Yesu, sababu hekima na elimu ya Kristo lazima ituonyeshe mbali zaidi kuliko wengine. Watu watakatifu ndio tunaona karibu zaidi kuliko wengine. Sasa mtakatifu ukimwambia kuna kazi mahali, anakuulizanga kwanza kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio swali ya kwanza, kazi gani? Uliza jirani yako, mwambie wewe una mindset ya utajiri kweli? Unajua wengine hamunanga hata hamsave. Unakuranga tu nasema eti kesho itajijua yenyewe. Please watakatifu, tutoke katika hii. Hiyo mindset itatufanya kuwa wafukara. Ndio maana inafika Sunday hauna kitu ya kutoa kama sadaka. Na unaanza kusema wengine wakitoa wewe una chat. Wengine wakitoa wewe unarusharusha mtoto. Unajifanya ni kama unabembeleza mtoto na hauna kitu ya kutoa. Lakini kuanzia Monday mpaka Sunday unakunywa chai ya maziwa na mkate. Lakini ikifika Sunday hauna kitu ya kutoa. Na mwenye hana kitu ya kutoa Sunday ametoka nyumbani amekunywa chai na mandazi tatu. Tena ile ya temtem. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisani ndio tunakuja mikono mitupu. Please, mimi nimesoma Biblia. Mama Ruka, Mungu akubariki sana. Nimesoma Biblia. Inaniambia yule mjane mwenye Yesu alishika mkono akasema huyu ametoa zaidi ya wengine wote. Alikuwa na kategori mbili. Number 1 ni mjane. Number 2 ni masikini. Lakini kwa ujane wake na umasikini wake hakukosa kitu ya kutoa. Alitoa ile ile ya ujane wake. Alitoa ile ile ya umasikini wake. Yesu akasema ya kwamba ametoa dinari ngapi? 2. Lakini kwa ujane wake alipata kitu ya kutoa. Kwa umasikini wake alipata kitu ya kutoa. Uliza jirani yako, wewe ni maskini kweli? Lakini jambo lingine ni hili, ukitaka kuwa tajiri ni lazima uwe na uwezo wa kujua mbegu na mkate. Ukitaka kuwa tajiri lazima uwe na uwezo wa kutofautisha mbegu na mkate. Kwa sababu gani? Wakati Mungu anatubariki, anatupa mbegu na anatupa mkate. Mbegu kwa ajili ya upanzi na mkate kwa ajili ya chakula. Sasa angalia, mbegu hizi zinatoka ndani ya mazao. Lakini sijui saa hii ndio tumeenda digital sana, mahali tukivuna tunakula yote, mbegu tunanunua madukani. But hapa kitambo mbegu haikutolewa madukani, mbegu ilitolewa kwa yale mavuno. Sasa mkulima akishalima, kabla hajaanza kutumia, anachagua mbegu mzuri mzuri, anaangalia yale mavuno mzuri mzuri, anayaweka kama mbegu, na ile yenye imebaki anaikula kama chakula yake na watoto wake.
Kwa sababu gani? Wakati Mungu anakubariki, anakupa mbegu na anakupa mkate, lakini yote inakuja kwa kapo moja. Sasa ni wewe uwe na uwezo wa kutofautisha mbegu na mkate. Sasa angalia, wakati mkulima anakula mbegu na mkate yote, wengine wakipanda watapanda, yeye akiangalia, wakivuna watavuna, yeye akiangalia, na baadaye njaa itamkamata. Njaa ikimshika hawezi sema ya kwamba Mungu ndiye amefanya akufe njaa, yeye mwenyewe kwa kutojua mbegu na mkate. Sasa angalia, kile ambacho napanda madhabahuni ni mbegu, kile ambacho nakula ndiyo mkate. Lakini wengine ukipata kama 500 hata fungu la 10 tofya, naambia Yesu, najua umenipea nikiwa na mahitaji mengi, hata wewe mwenyewe unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakula mbegu na unakula nini? Mkate. Sasa katika uhitaji wako hauna kitu ya kudai, sababu hakuna kitu ulipanda. Salimia jirani yako, muulize, unajua kutofautisha mbegu na mkate kweli? Sasa hauwezi kuwa tajiri wakati haujui kutofautisha mbegu na mkate. Lakini wale wapanzi wazuri, mwaka huu akivuna gunia 2, anatarajia mwaka ujao avune gunia 5. Sasa atajitolea aongeze kiwango ya shamba na aongeze kiwango ya upanzi ili kesho avune zaidi. But leo hii tuna washirika kanisani ambayo kuanzia Januari mpaka Disemba utoaji wake ni 20. 20. Kila Sunday 20. Kila Sunday shilingi 10. Kila Sunday 20. Muangalie, mwambie ongeza kiwango ya upanzi, ndio kiwango ya mavuno itaongezeka. Hauwezi ongezewa kiwango ya mavuno na mbegu ni ile ile ya kiwango kile, haiwezekani. Hata kama shamba inatoa rutuba mzuri, haitawezekana. Ongeza kiwango ya mbegu, ndio kiwango ya mavuno ifanye nini? Iongezeke. Unajua tukihubiri mahubiri haya, niliwaambia sileti mhubiri kutoka Nairobi awafunze kutoa, nitawahubiria mimi mwenyewe. Narudia tena, hakuna mhubiri taleta hapa eti wewe unajua wakamue. Hakuna mambo ya kukamuana. Kama ni kukamuana, tutapaka mafuta mikono na matiti tukamuane sisi wenyewe. Hakuna mambo ya kuleta mhubiri eti wakamue. Sema amen. Unajua ni kushindwa kama baba kutuma mtu wa nje akuombee chakula kwa mtoto wako, ni kushindwa. Umeshindwa kulea. Lakini namba 2, haujiamini ya kwamba wewe ni baba kwa maisha ya huyu mtoto. Mimi nina imani ya kwamba hakuna neno la Mungu takuhubiria likutoe kanisani, hakuna na hakuna siku. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukipokea hii injili kwa uaminifu, maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Nasema maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Na leo utoke hapa maisha yakiwa yamebadilika katika jina la Yesu. Bwana ibariki kazi ya mikono yako. Bwana kupanulie mipaka kwa jina la Yesu. Umasikini na ufukara iwe mbali na maisha yako katika jina la Yesu. Kwa wale ambao wanaitwa wabarikiwa, hata wewe majina yako ya mention iwe ndani yake katika jina la Yesu. Sema amen. Sema haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Lakini nimalizie kwa hiyo, ukitaka kuwa tajiri usidharau kazi. Hiyo ndio watakatifu wengi tumejaa nayo. Ukitaka kuwa tajiri usidharau kazi. Sorry to say this, but itakufungua macho. Juzi nilikuwa nauliza wale ambayo wanachimba choo. Sema kuchimba choo. Nilikuwa nawauliza. Akaniambia kwamba futi moja wanaichimbia shilingi 500. Futi moja. Sasa kwa hesabu zao wanaweza kuhesabu kama ni futi 20, waenda wanakupea 3 bonus ama 5 bonus. Lakini kwa hesabu zao futi moja ni shilingi 500. Sasa angalia, yule mfanyakazi ambaye anazungusha kiketi, wengi wao hawafikii 500 kwa siku. Unanisikia? Wengi wao hawafikii 500 kwa siku.
Lakini huyu mwenye anachimba choo, kwa hii 500 wanamletea chai, kwa hii 500 wanampea lunch. Inamaanisha akitoka na 500 yake anaenda nayo mzima mzima hadi kwa boma yake. Wale ambao nao wameandikwa wengi, chai anajinunulia, lunch anajinunulia. Wenda kienda na pesa mzuri ni shilingi 300 kwa siku. Sasa unakuja kurealize chenye nazidia huyu mchimba choo ni kuvaa tai na suti na sabshuta yenye imepanguzwa na kutembea mjini. But ukiangalia malipo hakuna kitu anamzidia. Ndio nikakwambia kazi si kazi kwa sababu umevaa tai. Kazi si kazi kwa sababu naendesha gari. Kazi si kazi kwa sababu wanakuchukua nyumbani na wanakudrop nyumbani. Kazi ni kazi wakati inashughulikia mahitaji yako ya msingi. Kazi yoyote ambayo ina uwezo wa kushughulikia mahitaji yako, hiyo mimi naweza iweka tiki ya kwamba hiyo ni kazi. Haijalishi ni ya kupanguza, haijalishi ni ya kuosha mtu, haijalishi ni ya kuosha vyombo. Kama ina uwezo wa kushughulikia mahitaji yako, hiyo ni kazi. Sasa shida wetu wengi tumedharau kazi na ndio imefanya tunakuwa masikini. Kwa sababu gani? Unatembea na document kwa makwapa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Yule ambaye ameajiriwa ile kazi unadharau, yeye tangu aanze kuomba kazi, yeye ako kazi. Miaka 5 imeisha hauna kazi, but yeye anafanya kazi. Na kwa hiyo kazi unaweza pata ya kwamba amejenga nyumba yake, hata kama ni ya matope, ina rumu mbili na ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Ana tumbuzi twake na kang'ombe kake, but wewe na elimu zako zote haunanga kitu. Ni kubadilisha kiatu, hii inatoka so unaweka nyingine, na kila siku uko barabarani, eti mimi nilisoma ninaomba kazi. My dear, anzia kwanza hapo, huenda kuna mlango wako hapo utafunguka. Sema amen. Sasa angalia, Kumbukumbu la Torati limetuambia maneno haya ya kwamba nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata mali. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kwa nini Mungu anasema tumkumbuke? Kwa nini Mungu anasema Mama Austin tumkumbuke? Number one ni kwa sababu yeye ndiye anayetupa nguvu ya mafanikio. Anasema tumkumbuke kwa sababu yeye ndiye anayetupa nguvu ya mafanikio. Inamaanisha nini? Wewe kama mtakatifu usipomkumbuka Mungu kwa ile baraka anayekupa, uko nje ya mafanikio, uko nje ya mali na utajiri. Anasema tumkumbuke kwa sababu yeye ndiye anayetupa nguvu ya mafanikio. Lakini namba 2, kwa nini anasema tumkumbuke? Ni kwa sababu yeye Mungu ndiye anayefanya au anayesababisha watu wawe matajiri. Anasema tumkumbuke kwa sababu yeye ndiye anayefanya wala kusababisha watu wawe matajiri. Ndio maana nasimama hapa nikikwambia usidanganywe na watu ya kwamba ramba dawa hii, oga dawa hii, tembea na mzizi huu. Hakuna mzizi unafanya watu kuwa matajiri. Hakuna dawa zinafanya watu kuwa matajiri. Hakuna chale unaweza chanjwa ambazo zitakufanya kuwa tajiri. Na kama chale zitakupea pesa, elewa hiyo pesa ni ya muda. Kwa sababu gani? Shetani hatujasoma ya kwamba anapeana pesa, anapeana mali, anapeana utajiri. But tumesoma kwa Biblia ya kwamba fedha, mali na dhahabu zinatoka kwa Bwana. Kama zinatoka kwa Bwana, shetani hana kitu ya kupeana, ni uongo mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Ni uongo mtupu. Sasa wale ambao mnapewa kadawa eti katavuruta makastoma, hebu imagine eti moyo wangu itavutwa na dawa, mimi mubarikiwe. Tofyakwa hiyo, hakuna kitu. Wachana na hizo vitu. Anasema ni Mungu anapeanaye nguvu ya kupata nini? Ya kupata utajiri. Sasa tumeacha Mungu, tuko tunaingia kinyume nyume kwa nyumba za waganga. Hey, Yesu we. Sema amen. Lakini Jambo la tatu, tunamkumbuka Mungu kwa sababu gani? Ni Mungu hupeana nguvu ya kushinda roho za umasikini. Tunamkumbuka kwa sababu Mungu ndiye anapeana nguvu ya kushinda roho za umasikini. Nilikwambia umasikini ni roho na utajiri ni roho. Ndio maana leo hii wakitugawa 20,000 20,000 si sote, na baadaye waseme ya kwamba enendeni sasa muitumie. After 3 months, hey, Mama Victorious, tukirudi hapa utashangaa Kiswahili zenye zitaongelewa hapa, utashangaa Kizungu na Kibukusu itaongelea hapa. Yaani mwenyewe nakwambia anza wewe wakukague, mimi nitakuja wa mwisho. Unaambia Mama Kayai shida ni gani? Anasema wacha tu, na ngoja mdozi nimwambie mwenyewe. Hakuna kitu, ni roho za umasikini. Sasa maskini atabaki kuwa maskini kwa sababu gani? Umaskini ni roho na utajiri pia ni roho. Ninaomba roho ya utajiri ikuingie leo katika jina la Yesu. Hiyo roho ya umaskini ikutoke katika jina la Yesu. Roho ya utajiri ikuingie leo katika jina la Yesu. Sababu wengi hata leo wakikupea 50,000 utashangaa. Cha kwanza ni madukani. Hii nguo ni ngapi dada? Nimeitamani kwa muda na nimeiombea sana. Hadi unashindwa. First priority ni nguo na viatu. Unaelewa? Hiyo ni roho ya umaskini na msumbua. Na baadaye anakwambia leo ni siku ya kupea mwili pole. Hey, nimeteseka sana. Sasa kupea mwili pole, mtu anatoka hapa anaenda Bungoma, eti anaenda kukula lunch. Na breakfast anakula Kitale. Eti anapea mwili. Hiyo ni roho ya umaskini na kusumbua. Mkate nimeacha hapa, ndio mkate utapata Kitale. Nyama nimeacha hapa Webuye, ndio nyama naenda kukula wapi? Bungoma. Ni roho ya umaskini inakusumbua. Sema amen. Sasa please muelewe ya kwamba tunamkumbuka kwa sababu yeye ndiye anayetupa nguvu ya kushinda roho za umaskini. Nataka msomaji wa haraka. First Samuel chapter 2 verse 7 to 9. First Samuel chapter 2 verse 7 to 9. Wapendwa, ninaomba Mungu awazamishe katika somo hili. Unajua makuma Mungu ametubariki sana, lakini hatuelewi baraka ya Mungu tuliyo nayo. First Samuel, jamani, chapter 2 verse 7 to 9. Samueli wa kwanza chapter 2 verse 7 to 9.
Samueli wa kwanza mlango wa 7 wa pili mstari wa 17.
Acha nikisomee, Mungu akubariki. Chapter 2 verse 7, neno la Mungu linasema hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Anafukarisha mtu lakini pia anatajirisha, anashusha chini lakini pia anafanyaje? Anainua juu. Ninaomba Mungu leo akuinue juu katika jina la Yesu, akutajirishe katika jina la Yesu. Lakini verse 8 anasema ya kwamba humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humupandisha muhitaji kutoka jani, ili awaketishe pamoja na wakuu. Sema amina. Wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Verse 9 anasema ya kwamba yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu wataangamizwa, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa nguvu hakuna atakaye shinda. Unaona? Kwa nguvu hakuna atakaye shinda. Unajua wengi mnaweza jaribu kushinda roho za umasikini, but kwa nguvu haiwezekani. Ndio maana nasema ya kwamba tumkumbuke Bwana Mungu wetu, yeye atupaye nguvu ya kupata mali. Kama nakupa nguvu ya kupata mali, inamaanisha ana provide before upate mali, uweza na nguvu ya kushinda roho za umasikini. Sema amen. Sasa angalia, kuna vyanzo vitatu vya umasikini.
Niruhusu nikufundishe uelewe mambo haya. Kuna vyanzo vitatu vya umasikini. Wengi mnafikiria kwamba maskini hawapatangi pesa. Maskini wanapatanga pesa. Nenda angalie wale ambao wananunuliana pombe na nini, ni maskini, lakini pesa yenye wanaharibu pande hiyo ni nyingi mno. Anatoka na 5,000, anagawa huyu mbili, anagawa huyu tatu, anagawa huyu moja, anagawa huyu 500. So ni wengi wanaharibu pesa, wanapata but wanaziharibu. Sasa kuna vyanzo aina tatu za umaskini. Chanzo namba 1 ni umasikini ambaye unachochewa na roho ama nguvu za giza. Ni umasikini ambao unachochewa na roho au nguvu za giza. Kwa mfano, unaweza pata ya kwamba ulipea mtu 50 na hiyo 50 akaipeleka kwa madhabahu ya giza, wakaifanyia uganga na uchawi, na ghafla duka lako likaanza kushuka. Ghafla kazi ya mzee ikafutwa, ghafla ile ng'ombe ikafa, ghafla unapata ya kwamba magonjwa yanaingia, ambayo magonjwa hayo ili yashughulikiwe inabidi uze kipande ya shamba. Unapata ya kwamba mtu amefanyika masikini si kwa kupenda kwake. Kuna nguvu ametumiwa, kuna uwezo wa kipepo, kuna uwezo wa kichawi ambayo inatumika kumfanya kuwa masikini. Sasa nguvu hizo na uwezo huo hatuwezi kuutatua wakati ambapo hatujamkumbuka Bwana. Ndio maana nasema ya kwamba mkumbukeni Bwana, yeye ndiye apeanaye nguvu ya kupata utajiri. Sema amen. Na wengi tuko katika umaskini aina hiyo, ambapo unapata unaandikwa kazi, baada ya mwezi kabla haijaisha umefukuzwa kazi. Haujafanya makosa kwa mdozi. Unajiuliza, pasa, shida iko wapi? Shida iko ni ya kwamba kuna nguvu za ulimwengu wa giza ambazo zinakupinga, ambazo zinakushambulia, wahakikishe ya kwamba haupati chochote katika mikono yako, wahakikishe ya kwamba hautoki kiwango hiki ukienda kiwango kingine, wanahakikisha ya kwamba unabaki pale pale katika maisha na katika hali ya kawaida. Sasa wengi tuko hapo. Ndio maana leo mtu anaweza kuambia kwamba pasta, nimejaribu kununua ng'ombe mara 4, zote zinakufa. Sikia nikwambie, sio kwamba hauwezi. Wengine mnakata kauli ya kwamba ninaona Mungu hajataka nifuge. Hakuna yeyote Mungu amenyima uwezo wa kufuga. Ni shetani tu hajataka ufuge, ni shetani tu hajataka ufanye kazi, ni shetani tu hajataka utunze kitu katika mikono yako. Ndio maana wengine baada ya kupata mshahara kuna tumagonjwa tu lazima tuingie, na ile pesa ikishatumika watu wanapona. Ile pesa ikitumika na ishe, watu wanapona. So unajiuliza, huyu kulingana na daktari aliniambia, ama kulingana na ripoti ya daktari, hangeponyeshwa na Panado, lakini Panado inamuponya. Unajiuliza, kunaendaje hapa? Elewa ya kwamba kuna nguvu za ibilisi ambazo zinatenda kazi ili wahakikishe unabaki kuwa masikini. Sema amen. Wengine katika nguvu hizo unapata ya kwamba wakati pesa inapatikana kwa familia, ndiyo vita zinainuka. Ndiyo vita zinafanyaje? Zinainuka. Na ukiangalia wewe sio mchochezi wa vita hizo, lakini ukiangalia kuna mkono wa ibilisi unayeinua na kuchangia vita hizo. Sasa ndio wakati mzee anakuambia kama hii vita bado iko, mimi ninaenda, nitarudi wakati utatulia. Sasa kumbe ile kuenda ameenda na kale kapesa kashamba. Sasa watakakula kakishaisha, unaona mzee anarudi tena nyumbani, na vita inafanya nini? Inaisha. Unaelewa, ile vita hailengi kuvunja ndoa, inalenga ile pesa iharibiwe. Wengine wakati pesa inaingia ndio wakati mzee anaoa mke wa pili. Wapendwa, sio ndoa hiyo, ni kitu ambacho shetani ametengeneza ili kiwafanye kuwa masikini. Sasa yule mke wa pili hakuji kujenga, hakuji kuzaa, hapana. Tayari watoto wako, tayari nyumba imejengwa, anakuja kukula ile pesa. Baada ya pesa kuisha, unasikia kwamba yule mama alimwacha. Sasa.
Sasa mzee anarudi tena na paper bag na manguo wapi? Nyumbani, kwa sababu pesa imeisha. Salimia jirani yako, mwambie hayo maroho yashindwe kwako katika jina la Yesu. Mwambie mwingine ya kwamba hizo roho zishindwe kwako katika jina la Yesu. Kuna roho ambazo zitakuzuia usivuke kiwango kingine na uchumi. Lakini umaskini namba 2 ni umaskini wa kujitakia. Kuna umaskini wa kujitakia, na hii umaskini iko kwa watu sana, umaskini ya kujitakia. Hebu angalia, saa hii tuko katika wakati wa mavuno na watu mumevuna, lakini angalia behavior zenu, ni behavior za umaskini kabisa. Mtu anakuja kwako anakwambia, mama nani, habari yako mzuri? Anakwambia nilikuwa nimeenda huko shule, tulikuwa na mkutano ya walimu, sasa nikaona nipite nikusalimie. Wewe unasema hapana, unachota gorogoro 5 unapita nazo. Unanisikia? Hiyo ni umaskini ya kujitakia. Hajakuja kusalimia wewe, ametoka shule mkutano. Sasa kupita kwako naona mpitishe na gorogoro ngapi? Hiyo sio moyo mzuri, ni ujinga na upumbavu. Eti nimeona ukikaa nje nikaona nikuje nikusalimie, unasema hapana, usitoke bila kitu. Unatumana mkate wa 65 na sukari ya 35 na maziwa ya 70. Wapendwa, sikia niwaambie, kuna umaskini ya kujitakia. Sema amen. Kuna umaskini ya kufanyaje? Ya kujitakia. Na hii umaskini ya kujitakia imebeba watu sana. Sikia nikwambie, viwango za maisha zenye haujafikia achana nazo. Vile na viwango za maisha ambaye Bwana amekufikisha, achana. Unajua saa hii kuna watu ambao, imagine kwa level yako na mshahara wako haustahili kukopa TV ambao kwa siku unalipia shilingi 100. Kwa sababu gani? Kazi ambayo unafanya unalipwa 200. Kama utatoa TV peke yako ilipie 100, hii 100 itasaidia nini? Lakini namba 2, hii TV yenye unalipia 100 ni school fees ya mtoto au ni mkate ya mtoto? Kitambo tulikuwa tunatoka 2 kilometers unaenda kuwatch news kwa ile TV ya machenga chenga, na baadaye tena unarudi 2 kilometers nyumbani. Na tumekuwa wanaume, na wazee wetu walikuwa na mashamba makubwa. Sikuona mzee akiuza shamba anunue TV. Nimeiona saa hii mahali shamba zinauzwa eti wanataka kununua TV. Salimia jirani yako, mwambie hiyo ni umaskini ya kujitakia. Unapata mtu unauza shamba eti unanunua pikipiki. Pikipiki yenye ukimaliza tu ukitoka hapa na Webuye inagongwa na baadaye inafungiwa Kakamega. Unarudi tena na mwenye amekaa kwa shamba yako ametulia. Unarudi tena unatembea mguu kama sambarikiwa. Wapendwa, hii ni umaskini ya kujitakia. Hii tunauza shamba na nunua pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Hii ni umaskini ya kufanyaje? Ya kujitakia. Leo hii wa mama mumeingia digital sana, ambao unapata ya kwamba hii kitenge ni ya deni, kiato ni ya deni, kitamba ni ya deni, hadi weave ni ya deni. So unapata ya kwamba mama mzima umeng'ara ming'aro yote kwa deni. Sasa pande hii una pressure ya mzee, eti oh, mama ni mgonjwa, mama ni mgonjwa, na mama mwenyewe ni mzima na uzima wake na ako shambani, ili akupe 3,000 upunguze deni pande hii. Sasa nyumba haikariki, eti mama ni mgonjwa, umeninyima pesa ya kwenda kumwangalia. Kumbe sio pesa ya ugonjwa ya mama, ni pesa ya kulipa mikanda ambayo ilichukua pesa yao ukanunua manguo. Salimia jirani yako, mwambie achana na umaskini ya kujitakia. Sasa hizi ndizo vita ambazo tuko ndani. Ukipata 2,000 shangazi mwenye hata si wa, yani unajua kuko na mashangazi wa mbali, makuka wa mbali, sababu tu 2,000 kanakuasha kwa mfuko, unasema eti oh, naenda kuangalia yule shangazi. Shangazi yupi? Eti shangazi wa shangazi. Hey, Yesu we.
Hata hujui ni shangazi yupi, ni shangazi wa shangazi wa Yesu we. Sababu ka 2,000 kana kuwasha. Simuletange basi tuwawekee. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie unaelewa hiyo maskini ya kujitakia. Hebu saa hii tembea kwa boma za wengi saa hii, chakula ina mwango. Unapata mtu anasonga ugali mlima na amepika tu sukuma. Unajua sukuma haikulangi ugali vizuri. Sasa amesonga ugali mlima na amepika sukuma. Huyu akiguza mara pili anakwambia eti nimeshiba. Hajashiba ni mboga. Huyu akiguza moja nimeshiba, hajashiba ni mboga. Sasa ugali inabaki kiwa mlima. Na bado unasema eti oh, enzi za kukula za kukunywa chai na ugali ziliisha. Yote naweka wapi? Kwa dustbin. Sikia niwaambie, kama Yesu aliwaambia wakusanye yale mabaki ikawa vikapu 12, wewe unatupa chakula kwa nini? Pika chakula ambayo inakutosha na watoto wako. Ukipata mahali ambapo wanapima unga ya kupika, wanasema eti hey, huyo mwanaume ni mchoyo. Sio mchoyo, hataki chakula iharibike. Sio uchoyo, hataki chakula iharibike. But leo mnaharibu chakula. Sasa hii kuna mtu ako na kideri, lakini umeacha kukunywa chai na kideri, umeenda kununua mkate wa 65 ndio ukunywe chai nayo. Ukirudi tena unasema eti oh, inanuka vibaya, ni kama imeharibika. Usonge ugali, tuma mayai kwa duka. Yai moja ni 20 na umekataa kufuga kuku, lakini yai ya 20 utainunua. So fugangi basi makuku, uwe unajinunulia. Unapiga mbili unaweka 40 bob hapa, unapiga tatu unaweka 60 hapa. Mwisho wa mwezi uko na 400, unanunua kuku ingine zinataga mbili. Unajua mimi kitambo nilianza biashara kwa boma, na biashara nilianza aje? Nilinunua kiberiti paketi moja nikaiweka kwa nyumba, nikipata moja imetoka naitisha shilingi 5, ingine ikitoka shilingi 5. So mimi nikawa nauza tu kwa nyumba, biashara ya nyumba, kiberiti. Sasa majirani wakajua, kuliko waende kuhangaika kwa duka, wanakujia kiberiti wapi? Kwa nyumba. Hizi vitu ni umaskini ya kujitakia. Sema amen. Lakini namba 3 ni umasikini ambao unasababishwa na Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Umasikini ambaye unasababishwa na Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Watu wa Makuma, acha niwaambie, Makuma hatuko maskini. Sisi wenyewe ndio tumejifanya maskini. Unaweza pata ya kwamba huyu mzee ana shamba kubwa, but amekodesha shamba 30 years. Imagine umekodesha shamba miaka 30 na kila mwaka wanakupea 2,000, 2,000, 2,000, na unapata hiyo kiwango ya hiyo shamba si 2,000, lakini unasema eti oh, unajua school fees ya mtoto wanahitaji 15,000. So mwenye amekupea 15,000 mnaandikiana alime 30 years. Imagine akivuna magunia 50 unaanza kusema eti alaaniwe, alaaniwe. Hiyo laana haishiki, ulikula pesa yake. Hiyo laana haishiki. Na bado unachochea watoto eti wampige vita, wamrudishie pesa yake. Wapendwa, acha niwaambie, muache masikini ya kujitakia, ondoka ndani yake. Unapata wazee tunauza shamba pesa yenye haistahili, eti kwa sababu uko na vijana utawaambia ya kwamba haukumuuzia, alikukopesha. Sikia nikwambie, hiyo ni mali ya dhulumu na hakuna mahali itakufikisha. Toke katika hiyo maskini ya kujitakia. Lakini nimesema umaskini namba 3 ni umaskini ambaye inachochewa na Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Sasa swali ni pasta, Mungu anawezaje achochee umaskini katika maisha yako? Itakuwaje Mungu achochee umaskini katika maisha yetu? Number 1 ni wakati tumeshindwa kumtumikia Mungu na zile baraka alizotubariki. Sababu lengo la Mungu kukupa mali, lengo la Mungu kukupa utajiri, lengo la Mungu kukupa ufanisi ni Ili umutumikie na hizo mali, umutumikie na hiyo pesa, umutumikie na hiyo utajiri. Sasa wakati anaona madhabahuni pake ana mahitaji ambaye hayashughulikiwi, na wale wanayekataa kuyashughulikia ni wale aliyowabariki, atachukua kile alichokupa akipee mwingine aliye na moyo wa kusimama na kazi yake, na utafilisika. Unanielewa? Hii nairudia tena. Mungu ana uwezo wa kukufilisisha maidii wakati amekubariki na zile baraka hauzitumii kumtumikia. Sasa akiona mtu aliye na moyo wa kumtumikia na hana hizo baraka, atachukua zile baraka amupe, na baadaye yule mtu amtumikie, na wewe urudi kwa kiwango yako ya umaskini. Sababu lengo la Mungu kutubariki, lengo la Mungu kutuinua, sio ili tujiinue, ni ili tumuinue Mungu katika maisha yetu. Sema amen. Unanielewa mpendwa? Mimi nilikwambia tutaenda na wewe polepole. Kuna kitu nataka ikuingie kabisa. Hizi vitu tutokemo, sababu ni ujanja na ukora wa ibilisi kabisa katika jina la Yesu. Lakini kwa nini tumkumbuke Mungu mara ya mwisho? Ni kwa sababu yeye ndiye ambaye anatupa utajiri na mafanikio ya kudumu. Tunamkumbuka Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye anatupa utajiri na mafanikio ya kudumu. Sasa hapa ndio nataka niambie watu, shetani hana mafanikio ya kudumu, ana mafanikio ya muda. Shetani hana utajiri wa kudumu, ana utajiri wa muda. Sasa kumkumbuka Mungu kwetu ni kwa sababu yeye Mungu ndiye anayetupa utajiri, mafanikio ya kudumu katika maisha yetu. Tusome maandiko haya mawili, Methali 8:18. Methali 8:18 na Methali 23 mstari wa 4. Sema amen. Methali 8:18. Umefika hapo ama bado?
Utajiri na heshima viko kwangu.
Utajiri na heshima viko kwa nani? Ni kwa shetani ama kwa Mungu? Inamaanisha wale ambao mnatafutia pande hii hakuna kitu mnatafuta, sababu utajiri na heshima iko kwa Mungu. Aha, umemaliza hiyo.
Utajiri udumuo na mafanikio. Amen.
Unaona, utajiri unayedumu na mafanikio ya kudumu yako kwa nani? Yako kwa Mungu. Sasa kama tunataka kufanikiwa na mafanikio ya dumu, kama tunataka utajiri na utajiri udumu, ni lazima mioyo yetu iwe connected na Mungu kabisa. Ni lazima maisha yetu tuyaunganishe na Mungu kabisa, sababu kama tunaunganika na Mungu, chochote takupea kitadumu, chochote takupa kitadumu. Akikupa ndoa itadumu, akikupa watoto watadumu, akikupa kazi itadumu, akikupa shamba litadumu, akikupa ng'ombe wala mbuzi vitadumu, sababu hatakupa vitu ambaye kwa muda zinatoweka. Hapana, huyo sio Mungu, huyo sio Mungu. Mungu akipeana vitu zitadumu katika maisha ya mtu, lakini licha na kudumu, ona kitu kingine naongeza. 23 verse 4.
Neno linasema,
Yes.
Usijitaabishe ili kuupata utajiri.
Unaona, wale wanayetafutia mlango mwingine kitu wanatafuta ni taabu. Anasema usijitaabishe.
Uwe na hekima kuonyesha kujizuia. Amin.
Uwe na hekima kuonyesha kufanyaje? Kujizuia. Inamaanisha wale wanayetafutia mlango mwingine wanajitaabisha. Kwa sababu gani? Mtu anayejitaabisha ni mtu ambaye anatafuta mafanikio yenye hata yafikia. Ni mtu ambaye anatafuta kitu ambacho hatakifikia. Hiyo ndio kujitaabisha. Lakini anasema msijitaabishe, lakini muwe na hekima. Na hekima ni hii ambayo tunaihubiri, ya kwamba tutoke katika umaskini wa kujitakia.
Na ukiona ya kwamba ni roho ambazo zinakurudisha nyuma, basi andaa maombi ya kupinga hayo maroho, na baadaye upenye na upate upenyezo katika maisha yako, ndiyo vitu ziweze kushika mikono yako na utajiri na mali ishike mikono yako katika jina la Yesu. Sema amen. Swali ni sasa, nitajuaje utajiri wa kudumu na utajiri usiye dumu? Hii ndio kitu ambayo inachanganya watu. Utajuaje utajiri wa kudumu na utajiri usiodumu? Nataka nikwambie, chochote umepata katika njia ya dhambi, uelewe hicho si kitu cha kudumu. Narudia tena, iwe ni pesa, iwe ni kazi, iwe ni cheo, iwe ni mali ambazo umepata katika milango ya utendaji wa dhambi, elewa ya kwamba automatically si mali ya kudumu. Anytime itadisappear. Kwa sababu gani? Anayedumisha vitu katika maisha yako hashirikiani na uovu. Sasa mahali kuna uovu hawezi weka mkono wake. Umenisikia? Lakini namba 2, utajuaje mali za kudumu na mali ambazo sio za kudumu? Angalia matokeo baada ya kupata kile ulicho nacho. Angalia matokeo baada ya kupata hiyo kazi. Angalia matokeo baada ya kupata hiyo mali. Angalia matokeo baada ya kupata hiyo baraka. Kwa sababu gani? Anasema ya kwamba baraka ya Mungu haichanganyi na majuto, haichanganyi na mateso, haichanganyi na mahangaiko. Ukishaona ya kwamba umebarikiwa na simu hii na hii simu inafanya haulali, unalala unawatch mapornography, elewa ya kwamba hii simu si baraka ya Mungu. Ni mtego wa ibilisi ya kukutoa kwa Bwana ili akupige bila chochote kuziwia. Angalia nini matokeo baada ya kupata hiyo baraka. Ukiona matokeo yanakuletea huzuni, ukiona matokeo yanakuletea maumivu, ukiona matokeo yanakuletea uchungu, ukiona matokeo yanakuletea ugomvi, shida na matatizo, elewa hiyo baraka si baraka ya Mungu. Na kama si ya Mungu haitadumu. Hiyo ninaongea mnaielewa? Acha nikupe mstari huu. Proverbs 13:22. 13:22. Nikupe hii verse uone. 13:22. Proverbs, Methali.
Neno linasema, mtu mwema huachia wana na wanawe urithi,
Neno linasema, mtu mwema huachia wana na wanawe urithi,
bali mali ya wenye dhambi imehifadhiwa kwa ajili ya wenye haki. Amen.
Amen. Sasa turudi nyuma 10:22. Tuunganishe hizi zote mbili.
Proverbs chapter 10 verse 22 inasema, baraka ya Bwana hutajirisha,
Baraka ya Bwana hutajirisha,
wala haichanganyi huzuni. Amen.
wala haichanganyi na huzuni. Sasa kwa kile ambacho utakipokea, ukiona matokeo yake yanaleta huzuni, yanaleta divorce, yanaleta migawanyiko, yanaleta chuki, yanaleta shida, manunguniko na kutorara, elewa ya kwamba hii siyo baraka ya Bwana. Anasema baraka ya Bwana, Mama Austin, haichanganywi na huzuni. Inamaanisha Mungu akikupea kang'ombe kataleta amani, kataleta utulivu, kataleta furaha. Mungu akikubariki na kagari kataleta amani, kataleta utulivu, kataleta furaha. Lakini ukiona Mungu amekupea kagari na baadaye wakati unajiandaa uende kupanda, mzee anakuambia wewe wewe, shika 50 panda boda. Elewa ya kwamba hii gari si baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na gari kama hiyo haiwezi dumu kwa hii jamii. Kwa sababu gani? Anayeilaani ni mwenyewe. Mwenye amekatazwa kupanda, akipanda pikipiki anaenda kiilaani. Unaona sasa? Hii ndio nawaambia baraka ya Mungu haileti huzuni. Mungu abariki sana. Baraka ya Mungu haileti nini? Haileti huzuni. Sasa tumalizie kwa hili leo, Mungu atatupa muda mwingine. Tutamkumbuka aje Mungu, Pastor? Sababu anasema tumkumbuke Bwana, yeye atupaye nguvu ya kutengeneza nini? Utajiri. Tutamkumbuka aje Mungu katika maisha yetu? Number 1, tunamkumbuka Mungu kwa kumtambua kwa kila baraka tuliyo nayo. Tunamkumbuka Mungu kwa kumtambua.
Kila baraka, kwa kila mali, kwa kila utajiri tulio nao. Ukifika Mama Victorious, uanze kujipiga kifua eti hata kazi yenye niko nayo ni masomo yangu. Kumbuka kuna kina Luka hawajaajiriwa na wanakuzidi elimu. Unanisikia? Kuna kina Luka hawajaajiriwa na wanakuzidi elimu. Ukifika level uanze kujipiga kifua eti hata huyu mume nimemkamata kwa urembo wangu. Kumbuka kuna warembo nyange wameshindwa hata ni nani watakamata. Sasa tunamkumbuka Mungu kwa kumtambua kwa kila baraka ambayo ametubariki. Mungu anatarajia ukiangalia lile gari ufike level ya kusema ya kwamba utukufu na heshima ni vyako Bwana. Ukiangalia promise wako ufike level ya kusema utukufu na heshima ni vyako Bwana. Wangu umenibariki na watoto, uinuliwe. Wangu umenipa kazi, utukuzwe. Wangu umenipa afya, utukufu na heshima vikurudie wewe. Mungu anataka ufike level wakati unajiangalia kwa miezi 6 haujaadmit mtoto, hata wewe mwenyewe haujakuwa admitted. Usianze kusema eti oh, tuligundua kumbe yale mafuta ndio ilikuwa inaleta ugonjwa. Tangu tuache mafuta ya kukata kata, siku hizi magonjwa yamehama. Anaona okay, mafuta ya maji maji hiyo imechukua utukufu wangu. Mungu anataka umuone yeye kwa ile baraka ambayo amekubariki. Anataka umuone yeye kwa kile ambacho amefanya katika maisha yako. Ukishafika level uanze kutukuza nguvu zako. Elewa kuna wengine wana nguvu kama zako, but hawajapata kile ambacho Mungu amekupea wewe. Kuna wengine ambao wamezaliwa kwa familia nzuri hata kuliko wewe, but hawapendwi kama wewe. Kuna wengine ambao wameolewa kama wewe, but vitu wanafanyiwa si kama wewe. Wapendwa, tunamkumbuka Bwana wakati tunafika level ya kumtambua kwa chochote ambacho ametubariki nacho katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kama unataka kumpigia makofi. So tusifike level tuanze kutambua vyeo, tuanze kutambua elimu, tuanze kutambua familia, tuanze kutambua jinsi ambavyo tunajua kuongea. My dear, kuna watu wakiongea utakubali, but Mungu hajawafikisha mahali wewe amekufikisha. Inakuwaje wewe unakuja kulia rahisi ya kwamba ni Mungu amefanya katika maisha yetu? Tumeona watoto wa wadozi wanatoroka shule, wanaenda kuvuta bangi, wanarudishwa shule, wanakataa. Inakuwaje wewe mtoto wako amesoma mpaka anamaliza na bado unapiga kifua eti kumbe ndio nimeelewa ile kazi ya account ni nzuri kabisa, imenisomeshea watoto? My dear, kazi ya account. Sasa ni nyamanze hii, sema amen. Lakini namba 2, tunamkumbuka Bwana kwa njia hii, ni kwa kutolea, ni kwa kumtolea, ni kwa kumtolea madhabahuni kwa yale ambaye ametubariki. Ni kwa kumtolea ama kumtumikia madhabahuni tukitumia yale ambayo ametubariki. Anawaambia Waisraeli ya kwamba Waisraeli wamemwambia Farao ya kwamba hata kwato hatutaacha kwako. Kwa sababu gani? Anasema hatujui Bwana atatuitisha nini wakati tunamwabudu. Inamaanisha wakitaka kuenda na mali si kwa ajili yao, ni kwa sababu ya utumishi. Wakitaka kwenda na ng'ombe zao si kwa sababu yao, ni kwa sababu ya utumishi. Wanamwambia tutajuaje atatuitisha nini wakati tunamwabudu? Ndio maana hatuwezi acha chochote hapa, kwa sababu hatujua atataka nini wakati tunamwabudu. So ni wakati tunamtumikia Bwana kwa kumtolea kwa yale ambaye ametubariki nayo. Finally kwa leo tunamkumbuka Bwana ni kwa kukuwa na utayari ndani ya mioyo yetu ya kwamba chochote atatuitisha tunaweza mpea kwa yale ambaye ametubariki. Ni wakati tuko na utayari ndani ya mioyo yetu ya kwamba akituitisha chochote tunaweza mupa kwa yale ambayo ametubariki. Na watu wengi hatuna utayari huu. Lazima pasta akufinye kushoto, akufinye kulia, ndio baadaye utokemo useme pasta, nimekubali 200 basi.
Jirani yako mwambie mbarikiwa hata kufinya. Lakini acha Mungu aweke utayari huo ndani ya moyo wako wa kumtumikia kutoka ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Sema amen. Tusome andiko hili wakati tunaomba katika jina la Yesu. Exodus 10:26, alafu tuombe. Exodus 10:26. Wapendwa, kama tunataka kufukuza umaskini, ni lazima tukatae umaskini kutoka ndani ya moyo wetu. Kataa umaskini kutoka ndani ya moyo wako. Mungu akitusaidia, nitakuwa nikikuonyesha wiki hii njia ambazo tunaweza pitia ili tutoke katika umasikini. Nitakuwa nikikufundisha ni njia gani tunaweza zipitia ili tutoke katika umasikini. Nimeelewa mlango wa dhambi mkubwa kwa watakatifu ni umasikini. Na kama Mungu anaweza kuwabariki, utapata dhambi nyingi sana umezisahau bila kuzikemea, bila kuziombea na bila kuzitolea sadaka, zitaenda. Kwa sababu hii dhambi ya uongo wengi imewafunga kwa sababu ya umasikini. Unaenda kwa duka, unamwambia nipe chumvi, mchele na sukari, nitakuona jioni. Na ukweli wa mambo najua hakuna mahali unatarajia jioni kupata. Mkipatana unaambia oh, pole, mwenye alikuwa anitumie pesa amechelewa kidogo, lakini nitakuona. Na unajua hakuna mtu umeahidi ama amekuahidi kukutumia pesa, unajua kabisa. Hizo ndizo Kiswahili ambazo watakatifu tuko nazo na tuko wapi? Kwa madhabahu. Hiyo yote ni kwa sababu ya umaskini. Ninaomba Mungu awatajirishe katika jina la Yesu. Anasema ataibariki kazi ya mikono yetu. Hata kama unauza nyanya, ninamuomba Mungu akubariki katika nyanya hizo. Hata kama unauza omena, Mungu akubariki katika omena hiyo. Hata kama unalimia watu, Mungu aibariki hiyo kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. Hata kama unafanya kazi ya nyumba mahali, tunatangaza kupitia kazi hiyo, Bwana akupe chako katika jina la Yesu. Na wale ambao hamuna kazi, Bwana wafungulie milango ya kazi katika jina la Yesu. Lakini kwa hizo kazi, tengeneza chanzo cha kukuletea pesa. Tengeneza chanzo. Angalia basi hata katoto kamutaa, mwambia kwamba ninakupea kreti 2 ya mayai na njugu gorogoro moja, utakuwa unauza na tunagawana faida. Basi jua ya kwamba kreti 2 ya mayai inaweza isha kwa siku 2. Inamaanisha kwa wiki mzima ameuza 6 na gorogoro 3 ya njugu. Sasa mkigawana unaweza pata faida ya kreti 3 na gorogoro 1.5 na yeye abebe ingine. Ukiweka mahali itakuinua. Itakuinua. Please yo, nimalize nikisema hivi. Usiweke 10,000 kwa banki. Ukienda kuichukua ile 10,000 wanaikata kwanza ndio wakupe ya kubaki. Pengine ukienda wanakwambia hatuna pesa, utarudi next week na ni yako unajua. Kama huwezi weka kwa nyumba, weka ndani ya vitu. Unanisikia? Weka ndani ya vitu. Kuna mama analia kwamba ana school fees, anataka kuuza ako kambuzi. Kanaweza kuwa kwa bei ya 4,000, but wewe anaweza kukupea kwa 3,000. Kachukue, kaweke kwa nyumba. Kesho mtoto akigonjeka, unaweza kachukua ukauze bila kufanya harambee. Sasa angalia, tunafanya harambee ya ugonjwa, tunafanya harambee ya kusomesha watoto, tunafanya harambee ya kujenga, tunafanya harambee nyingine ya nini, ya matanga. Sasa hizi harambee zote tuna uwezo wa kuzipunguza wakati tunatafuta vyanzo vya kutuwekea ndani pesa. Sema amen. Lakini pia si mbaya kama nataka kuishi kwa harambee, ile 50 50 tutakupea, si shida. Lakini na una uwezo wa kutengeneza maisha yako ukawa unapeana 50 ukisaidia wengine bila wewe. Soma hilo andiko tuombe.
Exodus chapter 10 verse number 26. Neno linasema, sisi ni lazima tuondoke na mifugo yetu pia, wala hakuna ukwato utakaoachwa nyuma.
Yes.
Inatupasa kutumia baadhi ya hiyo mifugo
Inatupasa kutumia baadhi ya hiyo mifugo
katika kumwabudu Bwana Mungu wetu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Unaona, chanzo ya Mungu kuwapea mali waende nazo ni ili wamwabudu Bwana wakitumia zile mali zao. Salimia jirani yako, muulize, mali zako unazitumia kumwabudu Bwana ama unazitumia kuinua watu? Inua mikono yako juu na ufunge macho. Sema, Bwana Yesu, nimeelewa ya kwamba hakika kuna kitu ambacho sina, na ni fedha, ni mali na utajiri. Ee Yesu, ninakuomba kwa jina la Yesu, roho ya umasikini uniondolee, roho ya umasikini uniondolee, roho ya umasikini uniondolee katika jina la Yesu. Niunganishe Bwana na roho ya utajiri na nguvu yako itakayoniwezesha kupata mali, kupata fedha, kupata utajiri katika jina la Yesu. Na kwa chochote kile utakachonibariki nacho nitakitumia kukutumikia katika jina la Yesu. Bariki maisha yangu, bariki jamii yangu, bariki watoto wangu, bariki ndoa yangu, ibariki kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu. Neno lako linasema kama siyo wewe ulindaye mji, walinzi wanafanya kazi bure. Ee Bwana, nakuomba wiki hii linda nyumba yangu, linda familia yangu, linda watu wa jamii yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza wema wako na fadhili zako katika maisha yangu wiki hii katika jina la Yesu. Uibariki Bwana kazi ya mikono yangu, uibariki Bwana kazi ya mume wangu, uibariki Bwana kazi za watoto wangu katika jina la Yesu. Maroho yote ya kunifilisisha na kunifanya masikini ninawakemea leo kwa jina la Yesu. Ninawakemea leo kwa jina la Yesu. Ninawakemea leo kwa jina la Yesu. Kila masikini wa kujitakia ninakukataa leo katika jina la Yesu. Ee Bwana,